Rais wa Afrika Kusini amethibitisha wanajeshi 13 wa Afrika Kusini kuuawa Kongo. Cyril Ramaphosa ameandika kwenye mtandao wake wa X, wananchi wa Afrika Kusini, kufuatia kushika kasi kwa mapigano hivi majuzi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika Kusini imepoteza wanajeshi 13 jasiri waliokuwa wamejitolea kwa misheni yao na waliojitolea kudumisha amani. Mapigano hayo yametokana na kukithiri kwa kundi la waasi la M23 na wanamgambo wa Jeshi la Ulinzi la Rwanda RDF wanaoshirikiana na jeshi la DRC na kuwashambulia walinda amani wa Kikosi cha Kulinda Amani cha SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa nchi yetu, natoa pole kwa familia zao, wapendwa wao na wafanyakazi wenzao. Tunainamisha vichwa vyetu kwa heshima ya mapambano yao ya kishujaa na ya kishujaa kwa ajili ya amani. Tunawaheshimu na kuwaomboleza. Msaada wowote muhimu unatolewa kwa familia za marehemu na familia za majeruhi. Mchakato wa kurejesha mabaki ya marehemu unaendelea. Mashambulio hayo dhidi ya askari wa kulinda amani yalisababishwa na vifo vya wanachama wa SAMIDRC kutoka nchi nyingine zinazochangia wanajeshi ambazo ni Malawi, Tanzania pamoja na wajumbe wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO. Tunaheshimu maisha yote yaliyopotea na tunatuma salamu zetu za rambirambi kwa familia zao, serikali na raia. Hali ya Goma na Sake ambako wanajeshi wetu na wenzao wamewekwa bado ni ya wasiwasi, tete na haitabiriki. Waziri wa Ulinzi wa Maveterani wa Kijeshi Bi Angie Motshekga na mkuu wa SANDF Jenerali Rudzani Maphwanya na kamanda wa kikosi cha SAMIDRC Meja Jenerali Monwabisi Jacob wanafanya kazi kuhakikisha kuwa vikosi vya SAMIDRC vinasalia na vifaa vya kutosha na vinaungwa mkono vya kutosha wakati wa misheni hii muhimu. Tuna wasiwasi kuhusu uvumi kuhusu hali ya wanajeshi wetu na hali ya vita. Waafrika Kusini wote lazima waunge mkono wanaume na wanawake wetu jasiri ambao wamejitolea maisha yao kuleta amani katika bara letu. Uwepo wa kijeshi wa Afrika Kusini mashariki mwa DRC sio tangazo la vita dhidi ya nchi au jimbo lolote.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.